Kwenye upande wa mziki hatuna wasiwasi na DJ Na, yani mziki mzuri hapa ndo nyumbani. Kwa hiyo ukiwa unasikiliza Jirani ama ukiwa unaisikiliza Crown FM, wewe ujue uhakika wa kuenjoy ni 100%. Hilo tunakuhakikishia. Kwa hiyo tunahitaji tu uwepo wako, na asante sana kwa kutusikiliza kupitia 92.1. Asante sana na wale ambao wanatufuatilia pia kupitia YouTube channel yetu ya Crown Media TZ. Unaweza ukatutazama na wewe hapo ulipo ukaamua usikilize na utazame, unaruhusiwa pia kufanya hivyo. Karibu sana. Jamvi tumekwisha litandika na leo tunaangalia masuala ya mikopo. Mikopo hii ambayo imeleta tafrani katika maeneo mengi, katika nyumba nyingi, kwa sababu badala ya kuwa msaada imeleta tafrani. Inaitwa mikopo kausha damu siku hizi wanaita. Sasa tulisema kwamba tutakuwa na mtaalamu hapa ambaye atatupa elimu, kwa sababu tunataka kujua ni kweli inafilisi mikopo ama elimu sahihi haijatolewa.
Kabisa. Na kama inafilisi, why mikopo ambayo ya taasisi zinazotambulika na serikali watu kule huwa wanakamilisha utaratibu? Je, ni namna tunavyopeana, namna zile kausha damu utamaduni wake ulivyo, au kuna sehemu yenyewe watoa mikopo ya kausha damu kuna sehemu wanakosea? Kwa sababu ukikaa picha yako ukiitazama, mkopo wanaopewa kule ni sawasawa wewe ukaenda kwenye benki au taasisi iliyorasimishwa na serikali kusema nataka shilingi milioni 1, wakakupa utaratibu wa malipo, lakini huwa wengi wanakamilisha. Je, kwenye kausha damu why the same amount, lakini kunakuwa na changamoto? Hilo la kwanza. Lakini la pili, nataka kujua rule na regulation za utoaji mikopo zinazingatiwa? Kwa sababu kwenye mataasisi ambayo yamerasimishwa na serikali kuna utaratibu wao wa kuvisit biashara, wa kuangalia hela yako unataka kuiweka kwenye nini, historical background yako ya pesa inasemaje. Kama ni maskini basi tukupe kiasi fulani, kama umejipata tukupe kiasi fulani. Je, kule napo wanafuata? Lakini kubwa zaidi, elimu katika jamii yetu. Leo mtu anamuona Mwijaku amejenga gorofa la bilioni 1.3.
Umezungumza vyema.
Kuna watu leo wanadanganyana mtandaoni kwa Mwijaku amekopa benki ndio amejenga nyumba.
Hivi kweli?
Wapo watu wanaamini hivyo.
Ni kweli umekopa?
Mimi siwezi kukopa, mimi ni tajiri nani Mariam, mimi nishajipata, nishavuka huko.
Sawa.
Kwa hiyo leo bwana atatuambia mbivu na mbichi, tujue kinaga ubaga.
Na umezungumzia taasisi ambazo ziko rasmi, umenikumbusha mwezi Mei gavana wa Benki Kuu BOT Emmanuel Tutuba alitoa wito kwa wananchi kutoa taarifa kwa vyombo vya usalama kuhusiana na hizi taasisi, watu binafsi pamoja na makampuni ambayo yanatoa mikopo ambayo sio rasmi, hawajafuata sheria na taratibu, hawana usajili rasmi wa Benki Kuu, kwa hiyo wanatoa mikopo kiholela.
Ndio.
Kwa hiyo wananchi wakapewa wito wa kwenda kuripoti hizi taasisi, watu binafsi pamoja na makampuni ambayo yanatoa mikopo hii ambayo sio rasmi, na hawa ndio wamekuwa wakisababisha riba kwanza inakuwa kubwa, muda wa kurejesha mkopo unakuwa mdogo, na hawa ndo wanazua tafrani kwa kiasi kikubwa kwa mujibu wa wakopaji vile wanavyosema. Si tusiseme mengi, tuko na Kelvin Kibenje. Yeye ni mwandishi, ni mwelimishaji wa elimu ya fedha pamoja na biashara. Yuko hapa na sisi leo kwa ajili ya kuhakikisha tunapata elimu vizuri kuhusiana na haya masuala ya mikopo. Inawezekana na wewe ni muhanga kwa namna moja ama nyingine, basi leo utajifunza jambo, ama uko na mpango wa kwenda kuchukua mkopo, basi utajifunza jambo na huenda likakusaidia katika mipango yako ya uchukuaji wa mikopo. Kelvin, karibu sana katika Jirani.
Asante sana, asante sana.
Leo umesalimia majirani zako walipotoka?
Au huna utaratibu huo?
Sijasalimia lakini utaratibu upo.
Kwa nini hujawasalimia?
Mara nyingi nikiwakuta nje ndio wanawasalimia.
Aha.
Lakini wakiwa wako ndani sina utaratibu wa kwenda kuwagongea.
Kwa mnaishi kwenye yale maisha kila mtu yuko na geti lake.
Ya, ndio.
Kajipata tayari.
Yeah. Ukiona maisha ya maeneo ni moja kati ya sifa ya kujipata, si ndio?
Kajipata. Ndio.
Karibu sana Kelvin, umesikia kile ambacho tunakizungumza kuhusiana na ili wimbi la mikopo inaitwa kausha damu siku hizi kwa sababu ya athari ambazo watu wanazipata.
Ndio.
Ni kweli hii mikopo inafilisi ama wakopaji hawajapata elimu sahihi ya matumizi ya fedha zile za mikopo ambayo wanachukua?
Niseme kabisa kwamba hii mikopo inafilisi. Sio kwamba wale wachukuaji hawajapata elimu sahihi ya matumizi ya fedha. Tunapozungumzia mikopo ya kausha damu ina utofauti mkubwa sana na ile mikopo ambayo tumezoea, ambayo mara nyingi watu wanaenda wanachukua kwenye taasisi ambazo zinatambulika kama vile benki pamoja na microfinance ambazo Tayari zina vibali au zina leseni za kuendesha zile biashara, kwa sababu tunapoangalia benki pamoja na microfinance zile zenye leseni lakini pia zinazofuata utaratibu wa Benki Kuu, wenyewe kuna namna ambavyo wanaendesha tuseme ni biashara ya utoaji wa mikopo au namna ambavyo wanatoa mikopo. Lakini tunapozungumzia mikopo ya kausha damu, kuna utaratibu wao ambao wanaufanya, ndio maana tumewapa majina ya kausha damu. Tuseme unakuwa ni utaratibu ambao sio rafiki kwa mkopaji. Na kwa nini sio utaratibu ambao ni rafiki? Kwa sababu huwa tunatarajia kwamba mkopo, mtu anapokopa mkopo, basi umsaidie ile pesa aende akaizungushe au itatue tatizo lake liishe, alafu baada ya hapo aanze kurejesha kwa utaratibu ambao amepewa. Kwa hiyo lengo la mkopo ambao ni mzuri ni kumsaidia mtu aweze kutoka kwenye ile changamoto ambayo alikuwa nayo. Labda ilikuwa ni changamoto ya mtaji, sasa ndio kitu ambacho ni kikubwa, au ilikuwa ni changamoto ya kuanzisha biashara au kukuza biashara yake. Na mara nyingi sasa mkopo ambao ni mzuri huwa unakuwa na utaratibu maalum wa kurejesha. Sasa tunaporudi kwenye mikopo ya kausha damu, ni kwa nini ilipewa jina la kausha damu? Unakuta mtu amepewa mkopo leo. Kuna vitu hasa viwili vikubwa ambavyo vinafanya ule mkopo uwe kausha damu, ambao tunasema kabisa mara nyingi haukusaidii.
Ndio.
Kitu cha kwanza ni riba ambayo ni kubwa. Unakopa riba mara nyingi ambayo ni kubwa. Hii mikopo ya kausha damu mingi riba yake ni 30%, na hii 30% unairejesha ndani ya mwezi. Unaona? Na mingi sasa wanapokuwa wanakupa mkopo hawakwambii kama riba ni 30%. Nimekuwa nikiona wengi wanasema kwamba riba ni 1%. Njoo uchukue mkopo riba ni 1%. Kumbe ile 1% inamaanisha kwamba ni 1% kwa nini? 1% kwa siku. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kwanza ambacho kinafanya mkopo uwe wa kausha damu. Unakukausha. Yaani kama ulikuwa umechukua kwa ajili ya biashara, unakuta unaweza kausha biashara yako yote. Kwa sababu biashara nyingi sisi tunapokuwa tunafanya biashara, mara nyingi unakuta faida ambayo wewe unaipata kwenye biashara ni 20%, 10% mpaka 30% ya mtaji wako.
I say.
Sasa wewe fikiria umechukua mkopo alafu unabidi urejeshe 30% kama riba. Ina maana faida yako yote ambayo umefanya kwenye biashara unairudisha kwa nini? Kwa wale wakopeshaji. Mwisho wa siku unakuwa hakuna faida ambayo unaipata. Kwa hiyo ni jambo kubwa ambalo linafanya iitwe kausha damu.
Lakini
Jambo la pili, Jambo la pili ni utaratibu wa urejeshaji. Mara nyingi mikopo ya kausha damu wanataka urejeshe kila siku. Yaani tena kuna wengine ambao unakuta unakopa leo alafu leo leo unaanza kurejesha. Kwa unakuta kama ni mtu amekopa kwa ajili ya biashara, unakuta amekopa leo alafu tena jioni inabidi aanze kurejesha. Kwa hiyo kesho anaanza kurejesha.
Inawezekana ukakopa leo leo ukarejesha.
Hiyo mikopo ya kausha damu ndivyo ilivyo sasa.
I say.
Inakuwa ina kila siku mtu anarejesha.
Lakini ngoja mtaalamu wangu, unajua kuna kitu umeongea hapo, ulikuwa unaongea ugumu wa mikopo ya kausha damu, na kwa namna maisha yalivyo hakuna mtu asiyejua ule ugumu wa kausha damu.
Ndio. Ndio. Ya ndio.
Ukiona mpaka watu wanakwenda kule, kuna unafuu wa upatikanaji wa ule mkopo.
Ya.
Kwa hiyo unaweza ukaniambia kwa wale wanaotoa kausha damu, maana yake upatikanaji wao wa pesa umekuwa simplified kuliko zile taasisi zinazotambulika.
Ndio.
Huoni kwa taasisi hizi zinazotambulika zina complicate upatikanaji wa mikopo hiyo? Ndio maana kumekuwa na changamoto kubwa, watu wanakimbilia kule kwa complicate. Kwa nini nyinyi msiwashauri sasa hizi taasisi ambazo rasmi zinatambulika zikasoftisha upatikanaji wa mkopo ili watu wasiende, kwa sababu suluhisho hapo umetuambia namna gani ugumu ulivyo, ndio maana watu wanaita kausha damu.
Ndio.
Lakini ule ugumu, lakini bado idadi kubwa watu wanaenda kule. Je, nyinyi mmeshachukua nafasi ya kuishauri sasa taasisi zinazotambulika ambazo tunasema zina mpango kazi mzuri wa utoaji wa mkopo, wa simplify upatikanaji wa mkopo ili watu wasiende kule?
Aha, sasa ni swali zuri sana na watu wengi sana wamekuwa wakidhani inapaswa kuwa hivyo. Lakini kwa nini ni ngumu kuwa hivyo? Zile taasisi ambazo ni rasmi, kwa nini panakuwa hakuna ule urahisi wa kumwezesha yule mkopaji akakope kwao badala ya kukopa kwenye kausha damu? Zile taasisi ambazo ni rasmi mara nyingi kwanza ni wafanyabiashara wale, iwe ni benki au ni microfinance, kwanza zile ni biashara. Kwa hiyo kitu ambacho wanakiangalia pale ni riski.
Ndio.
Wanakopesha kwa mtu ambaye wanajua kwamba atarejesha ule mkopo ambao wenyewe wamemkopesha. Kwa hiyo panakuwa hakuna hawakupi mkopo kiwepesi ili waweze kujiridhisha kwamba je, una uwezo wa kurudisha huu mkopo. Kwa hiyo kama hauna huo uwezo, ina maana hawatakupa. Kwa hiyo ndio maana sasa panakuwa kuna process nyingi. Kitu cha kwanza wataangalia kama una dhamana, wataangalia kama ni biashara tayari umeshaianza, wataangalia flow ya Ndio.
Ya, huko hizo unazosema wewe Kwenye mkopo kausha damu wote wanaangalia kama una biashara, una flow ya hela, vitu na vyote hivyo visemee kule kausha damu vipo vinafuatiliwa.
Na kuna nyingine hawaangalii kwa sababu hizi kausha damu zipo siku hizi za kidijitali.
Sasa
Kuna app ziko kwenye mtandao.
Ile ya kidigitali mimi nilishawahi kuiona, nilishawahi kupromote mojawapo. Kikubwa na mshati wanaangalia mzunguko wako hela, ndio maana watakwambia pale unapoingia utajaza namba yako wao. Kisha utaomba wewe statement zako ya kuingiza kutoa kwenye simu, kuingiza kutoa, kuingiza kutoa, kuingiza kutoa, wataangalia. Yaani hakuna process ambayo inarukwa. Hiyo kuangalia mzunguko
Mimi nilishaona bwana
Sasa
wako wa hela, kuangalia biashara yako.
Mwijaku mmoja
Ndio.
Wale walichofanikiwa, ukubali ukataa mtaalamu, walichofanikiwa ni uharaka wa kupata pesa.
Yeah.
Hiyo ndio wamepiga bao.
wale wa kidijitali unamaanisha?
Hawa kausha damu.
Sawa, kausha damu.
Wakausha damu, okay.
Hivyo vingine vyote watakuuliza. Hata huku benki kuu hizi taasisi kubwa hizi, utaombwa biashara yako, historical background yako, bank statement, vyote utapeleka. Kisha wale wanahitaji time. Uzuri wa kausha damu on spot, ukipeleka zina muhuri, zimekuwa verified. Off you go. Na ndio nchi zilizoendelea wanafanya hivyo.
Mimi nilikuwa nazungumzia ile ya kwenye simu Mwijaku, siku hizi wapo wanaotoa kwenye simu.
Simu zote ni kausha damu, ndo ni kausha damu wamekuja kidigitali the same.
Yeah.
Na mimi miongoni mwa ambao nilikuwa na promote mule, utahitajika kuingiza namba yako ya mtandao unaotumia kipesa. Ile namba yako kipesa utaalau wewe transaction zako, umeingiza, umetoa, umeingiza labda ya miezi miwili, miezi mitatu, miezi sita, mwenyewe utaiombea itaingia kwao pale, wataiangalia.
Yaani wanaangalia zile transaction unazofanya. Sio zote wanazofanya hivyo. Mimi nimeshaona moja hawaangalii,
Yeah, yeah.
Wewe ulishawahi kukopa kwenye kausha damu?
hawazingatii. Sijawahi kukopa, rafiki yangu alikopa nikatumiwa message moja kali sana. Ndugu Mariam Kitosi, tunaomba umkumbushe ndugu yako.
Ndio.
Tarehe 5 anatakiwa kurejesha mkopo, la sivyo hatua kali za. Afu mimi hakuniambia kama niliwekwa kama mdhamini.
Tena ndio
Nimepata tu message moja kali sana mpaka nikashtuka.
Yeah.
wanaangalia mtu ambaye anawasiliana naye sana. Mimi mwenyewe nimepokea, najiuliza nani nimemdhamini?
Umeona?
Nani yupi Sofia, nani?
Yeah.
Nikapiga ile namba, akanambia Dariama, hawa washapiga watu wangu zaidi ya 10. Lakini mimi nilicho ambacho siwalipi kwa sababu wananidhalilisha, silipi.
Yeah.
He?
Kwa nini wanawaambia watu wengine tumekopesha na mimi na wao silipi?
Sasa ndo wadhamini tena wanapigiwa.
Nikamwambia lakini mimi nasumbuliwa, wa bloku. Wewe uogopi?
Yeah. Nadhani sasa alichokisema Mwijaku ni sawa kabisa, lakini pia mlichokisema ninyi ni kitu ambacho ni sawa kabisa. Lakini tunapoangalia uwiano, tukiangalia uwiano kiukweli kwenye kausha damu hasa hasa ambazo ni nyingi ni alizozizungumzia Mariam Kitosi pamoja na dada. Sasa kwa mfano ninapozungumzia zile kausha damu za mtandaoni, mara nyingi zipo ambazo zinafuata utaratibu wa watangaza zile transaction, lakini nyingi wenyewe wanajua kwamba watakukamata sasa kwa kutisha. Kwa mfano unapo download zile app za mtandaoni, ni kama app nyingine, utaruhusu kamera yako, utaruhusu majibu, utaruhusu contact. Ina maana sasa unaporuhusu kwamba wenyewe wa access majina ya kwenye simu yako, unaporuhusu wa access nini ile gallery yako, zile picha zako, kitu ambacho wanakifanya, usiporudisha pesa yao wenyewe wanatumia nguvu ya kukudhalilisha. Ina maana kitu cha kwanza ambacho watakifanya, watakupa onyo. Usiporudisha pesa yao wataanza kuwatumia ujumbe sasa wale kwanza wataanza kuangalia watu ambao unawasiliana nao sana. Baada ya hapo hata wanaweza wakatumia watu wote kwamba Kelvin ni tapeli, hebu mwambieni Kelvin arudishe pesa ya watu. Kelvin ni tapeli. Baada ya hapo wanaweza hata wakaanza kufanyaje, wakaanza kuposti picha zako mitandaoni. Hawa ni watu ambao mara nyingi hawafuati sheria. Sasa ile ni kausha damu, unaona? Yaani ukiachana na kausha damu, lakini pia wanadhalilisha.
Sawa. Sasa tupe suluhisho. Kitu gani kifanyike watu waache kwenda kwenye kausha damu waje kwenye mikopo rasmi? Je, kwenye mikopo rasmi au taasisi rasmi ugumu wao uko wapi mpaka watu wanakimbia wanakwenda kwenye kausha damu? Kwa sababu kausha damu zimeshapigwa marufuku mpaka Mheshimiwa Rais alishasimama kusema je,
Yeah, ndio.
Naam.
kausha damu jamani zisiwatoe ufahamu mkajiaibisha, lakini bado watu wanakwenda hata siri siri wanakwenda kukopa. Kipi kifanyike?
Sasa kabla ya kuja kwenye suluhu ya kipi kifanyike, tulizungumza na jirani zetu hapa Zanzibar ambao ni waathirika wa hii mikopo ya kausha damu. Unajua katika kundi la watu huwezi kukosa wawili au watatu ambao kwa namna moja ama nyingine walijikuta wameingia kwenye hii mikopo kwa sababu ya changamoto za kimaisha, na kati ya hao huwezi kukosa wale ambao walikutwa na hili sekeseke la mikopo ya kausha damu. Tukirejea tutawasikiliza, alafu Kelvin atatupa suluhisho ya nini kifanyike ili tuweze kuepukana na haya ya kausha damu.
Karibu jirani. Mariam Kitosi, Riyama Ali, Amina Mchezo na DC wa Instagram.
Instagram Mwijaku.
Jirani.
Abe,
He, weye weye, mpaka saa hizi shoga yangu uko wapi?
Niko ndani, kunani?
Njoo tukae kitako tutete shoga yangu.
Nakuja, kulikoni shoga yangu?
Mambo yote kwenye jamvi udugu.
We usinambie.
Sio Uswahilini tu, ila ni desturi yetu kukaa chini na kukupa matukio yanayoendelea kila siku, mada husika zilizosheheni mautamu mpaka kisogoni. Tunatandika jamvi na kuweka shida chini ili kukupa mada tu. Jamvini.